Mama, mimi naona watoto zako sasa hivi ni kama siwaelewi. Dada mdogo kapata mimba, bwana yake sasa hivi hatujui au hatujui mwenye mimba ni nani. Hatuwezi kujua ni huyu aliyemkimbia au vipi. Na huyu naye yupo hapa nyumbani, matokeo yake na yeye iwe vile vile apate mimba, mwisho wa siku hapa pawepo na watoto hatujui baba zao ni kina nani. Mama, haya mambo mimi hayaendi sawa. Mimi haya mambo siyaelewi kabisa, siyaelewi kabisa kabisa. Mimi mama sielewi chochote hapa.
Wewe kikaragosi mdogo wewe, umeota manyoya siku hizi eh?
Tulia. Karagosi nani? Subiri tu.
Unajifanya umekusa. Mama, nitamvuruga sasa hivi mwanao.
Mama, mimi ninapoongea mambo ya ukweli mama, unaona mama, unaona mimi ninapoongea
Nitamvuruga sasa hivi. Wewe. Eh? Nikuchapishe mimi mwenyewe unanipandisha kibesi. Unanipandisha mimi kibesi. Nitakuvuruga mbwa mmoja wewe.
mambo ya ukweli
Shenzi.
Mnaniangusha wanangu. We
tulia baba. Mimi ninapoongea mambo ya ukweli ndo anapanic hivi.
na mnanichulia nitakufa mwaka huu. Mbona hivyo?
Hamna cha kufa. Ufanye hivi wewe, fanya kuwatafuta wanaume waolewe.
Euka.
Mama na wewe ndo wale wale unawatetea tu watoto hao. Eh? Kama vipi kawatafutie mabwana huko, hata wanaokota machupa hapa waje wawachukue na wenyewe waokote, kama huwezi kuolewa vizuri wewe. Mambo haya siyaelewi mimi. Familia yenyewe tunaishi kama vitu. Mambo gani mama wewe?
Vumbi la macho mwenzenu limenikumba, na kesha kulala macho, sina kitu, sina mavumba, kitu nikitakacho.
Wewe vipi? Mbona umenileta huku mafichoni?
Makodi, mwenzako nimekumisi, nimekutafuta siku zote zote sijakuona.
Subiri kwanza. Kwanza ni kwa msingi ile pale tokea pale siku ile. Wewe mimi nitaonekana mtaani. Mimi nimejificha. Baraka mimi anachoniwezea hata sikijui. Wewe usinitafutie matatizo. Wewe mimi tangia siku ile ametufuma pale Baraka. Mpaka sasa hivi sijui Baraka ananifikiria kitu gani. Na jamaa kinaonekana kina hasira kikuli akile tunaona kile kirefu.
Usinifanyie hivyo mwenzako, mimi nimekumisi. Unajua Makodi, wewe ndio umefanya mpaka mimi nimekupenda. Makodi, naomba tuendee pale tulipoishia. Mpenzi wangu, mimi nakupenda sana, mwenyewe unaelewa. Usimwogope Baraka.
Hapa mimi tanikuta chochote mimi sikijui, umeelewa? Kwa habari za kuendelea na wewe, sahau.
Makodi, usinifanyie hivyo baba, mimi nakupenda eti.
Wewe.
Shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante. Za saizi.
Salama. Karibu mke wangu. Asante.
Samahani wifi yangu. Mimi nilikuwa nimekuja hapa nilikuwa na shida na wewe. Ndio maana nikaona huu ni muda mzuri wa kuja kuongea. Kila siku namueleza. Namwambia kwa babangu mimi kule nyumbani kila siku mimi ananitafutia tu wanaume. Leo mimi kiukweli kakako nampenda sana. Lakini kakako mimi kila nikijaribu kumuelewesha juu ya hisia zangu nikimuelekeza, hataki kunielewa. Kila siku namueleza.
Da, pole sana rafiki yangu, ila mimi sina la kukusaidia hapa. Labda msubiri mama atakaporudi uje uongee naye.
Sawa wifi yangu, lakini naomba msaada wako kwa hili. Labda wewe kidogo utakuwa unanisaidia kumkumbusha kumbusha, maana mimi nampenda sana, sitaki hayo mambo yarudi nyuma.
Basi haina shida, mimi kakangu nitaongea naye, wewe usijali kuhusu hilo.
Nitashukuru kwa hilo wifi yangu.
Haya, sawa.
Asante.
Haya, karibu tena. Haya.
Familia.
Vipi mzee Mpula?
Mzee wa Cross Dongo.
Ya.
Da.
Oh, umetulia mwanangu hapo.
Chini mwanangu, si unajua nasikilizia embe likidondoka ninalo
Yaona kiupepo mororo.
makaa, ila mwanangu mimi sio nyampula basi.
Ya, familia nako vipi familia kwanza?
Mimi familia huko kwangu mimi dua tu, sijajua wewe mwenzangu na pilika pilika zako na dada zako vipi huko.
Ah, wewe acha tu ndugu yangu. Ile siku mwanangu ushauri ulionipa ndugu yangu nimefanyia kazi ndugu yangu KD. Nimeenda pale nimemkuta dada Zadi, dada Gile sijamuona. Kila dada Zadi nimeongea naye, nimeomba msamaha, kaelewa. Yaani yenyewe sijui kama kaelewa juu juu ama kweli kaelewa kweli, lakini na mimi kama kaelewa, lakini juu juu tu kaelewa. Nilikuwa naomba mzee wa Ngambunda mwenzangu,
Poa. Chunga maneno, mimi sio mzee wa ngambunda babu. Anaambie shida yako.
nilikuwa naomba ndugu yangu twende kwa dada Gile, mguu wako mguu wangu, ukaniombe msamaha ama nikaomba mimi msamaha. Si unajua wawili wawili tu ndugu yangu,
Ama mwanangu wewe inaonekana hata dada zako hujaomba msamaha. Dada yako yote afu unanizunguka. We jau. Ukipata demu nikutongozie mimi. Haya msamaha tena sasa hivi nikakutongozie, sijui nikakuombee tena mimi. Wewe mwanangu vipi wewe?
amna, unajua tunasaidiana katika Ngambunda, tunasaidiana ndugu yangu.
Sema mwanangu na wewe unazidi. Ah. Baridi. Tuingie huko kwa huyo sister yako tukamwombe msamaha.
Saidieni kama katika Ngambunda,
Baba unaongea sana. Ah. Hapo na boa tuondoke sasa. Mimi ndo naenda kusaidia wewe hapa.
hata kama umsaada sio hivyo ndugu yangu.
Za saizi mama.
Salama mwanangu, za nyumbani.
Salama. Asubuhi hapa nilikuja nikampata mwanao mdada fulani hivi. Mpole mpole.
Yupi? Mimi watoto wangu wa kike wawili. Yupi?
Sasa chana yule mrefu mrefu kidogo. Mwembamba mwembamba hivi. Yule sio huyo, mwingine sasa.
Amina.
Na yeye ndo huyo huyo.
Unamjua?
Nilikuja hapa nikaongea naye lakini akaniambia hayo maongezi itabidi nimwambie mama. Kwa hiyo ndo akaniambia jioni urudi, ndo nimerudi ili nipate kuongea na wewe.
Maongezi yapi?
Mama, mimi nilikuwa naomba unisaidie kitu.
Kitu gani?
Yaani yule mwanao Baharia, mimi alikuwa mpenzi wangu toka zamani. Na tulikuwa tunapendana sana, tushapanga kwamba tutataka kuoana. Lakini kila siku zinavyozidi kwenda ananiambia kwamba nitaongea na mama, nitaongea na mama, ila sioni mrejesho wote ukija hata nyumbani. Yaani hata barua hajawahi kuniletea nyumbani. Ila alisema ngoja kwanza ongee na mama, maana babangu mimi mkali. Hawataki vijana vijana, na mimi kijana ndo nampenda. Yaani nafika tu mpaka babangu anaita hadi mashehe nyumbani ili mradi tu niolewe, ila mimi sitaki.
Kwa hiyo yeye unapomwambia anakujibu vipi?
Yaani ikiwezekana kabisa yani umfuate babangu direct, mkae kama watu wazima ni muweze kuongea, maana anachokifanya mimi sikipendi na sikitaki. Ananilazimisha kuolewa na watu ambao siwataki, na nishamuelezea kila kitu juu ya hisia zangu pamoja na ule mwanao, lakini baba hataki kunielewa.
Lakini unajua hilo gumu kumwendea tu mzazi na mwanawe moja kwa moja kwamba kumwambia bwana amuoe mwanangu, aolewe na mwanangu, hilo ni gumu. Inatakiwa nifanye utaratibu tu, sio kama unavyojua hivi kwamba nitakwenda leo lini apate majibu. Inatakiwa utaratibu, nimwendee yeye, nimueleze bwana kuna watoto wako hivi na hivi, kwa hiyo kitachokifuata nitakwambia. Sio jambo rahisi na wala jepesi.
Sawa mamangu, mimi nimekuelewa, ila nakuomba unisaidie kwa hilo, maana mwanao hata hataki hata kunielewa. Toka juzi tumetoka kuongea akaniambia kwamba jioni nitakuja. Jioni mpaka sasa hivi hata simuoni. Na mpaka dakika hii simuoni hata mazingira hapa nyumbani.
Sawa, mimi sikatai kama silisimamia, nitalisimamia na kwa mzee wako nitakwenda, lakini ndio hili ni swala kidogo linakuwa zito, kwa hiyo inatakiwa subira, sio kama unavyojua kwamba uvute subira, sio haraka haraka.
Sawa mama.
Ila mimi nitakwenda kwa mzee wako, nitapata kuongea naye.
Sawa mama, nimekuelewa. Haya, na siku njema.
Karibu.
Jambo.
Hodi hodi. Karibuni, karibuni jamani wageni, karibuni.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Hali. Habari za hapa?
Tunamshukuru Mungu.
Ndio, ndio.
Karibuni sana.
Naendeleaje?
Tunamshukuru Mungu.
Ndio, ndio.
Sijui nyinyi mnaendeleaje huko?
Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Ndio, ndio. Karibuni.
Basi inshallah khair.
Wageni wamekuja. Ndio kuambia, si ndio? Kwa hiyo naomba uwasikilize. Sawa?
Kwa hiyo baba, binti mwenyewe ndio huyu.
Ndio.
Kuna mtihani. Sasa tulikuwa tunaomba utufahamishe ili tuweze kufahamu.
Shehe wangu, huyu ndio mtoto wangu wa kwanza na mamake huwa nishaachana naye.
Ndio.
Lakini ninasema tu kwa sababu mmekuja, kutokana na mambo yaliyopita huko nyuma tu tusipige kelele sana, lakini huyu ni mwanangu, nampenda sana, na ulivyokuwa umetengeneza mazingira kwamba huyu mtoto wangu nimuozeshe kwa kijana wako.
Ndio.
Ehe,
Kwa maana binti mwenyewe ndio huyu.
ndio huyu Naima.
Basi inshallah tuombe kidogo tuongee.
Asante.
Sasa mzee wangu, mimi mpaka nimetoka huko nimekuja hapa na kijana wangu, ulinieleza kwamba binti yako ni mtu ambaye mwenye maadili, amesoma dini ya Mungu vizuri, na vile vile ni kule kukuheshimu, kwa sababu najua kwamba wewe ni mtu mzima na ni mtu ambaye tumekaa vizuri pia. Sasa naona kile ambacho ulichonieleza ni tofauti kabisa. Binti mabega yako wazi, nywele timtimu, na kwaje mzee wangu hiyo hali?
Shehe, nimeona nikupe maoni yangu kwamba naomba mnisamehe.
Naam. Ndio.
Wakati mmekuja na kijana wako, mtoto wangu alikuwa hajajiandaa.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo haya mazingira mliyomkuta nayo, naomba tusameheane.
Ndio. Basi inshallah khair.
Msikate tamaa, tutakaa sawa, tutarekebisha.
Basi hamna neno.
Naomba karibuni sana,
Basi inshallah.
tuwe pamoja.
Basi inshallah. Sawa.
Karibuni sana kwetu.
Basi inshallah khair.
Tuko pamoja shehe wangu.
Lakini cha kukumbushana ni kwamba Mtume atuambia hivi, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi.
Asante. Ndio shehe. Ndio shehe. Ndio shehe.
Mtume asema kwamba kila mmoja wenu ni mchunga na kila mmoja atakuja kuulizwa kutokana na uchungaji wake.
Asante. Asante.
Kwa hiyo wewe ni baba na yule ni binti yako, unatakiwa usimame barabara, uhakikishe yule anamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umtengeneze vizuri, uhakikishe anaswali, umpeleke madrasa na kadhalika, ili aweze kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili uweze kukwepa dhima hii uliyokuwa nayo wewe kama kiongozi ndani ya nyumba.
Asante. Asante shehe.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama.
Asante.
Basi inshallah.
Jana wangu bwana, mimi nimeshaongea na mzee, inabidi tuondoke hapa, kuna jambo leo.
Naam. Ndio. Okay. Basi inshallah.
Twende jamani. Haya, karibuni tena, karibuni nyumbani.
Naima mwanangu, kwa nini umeniaibisha hivyo? Ah. Wageni wamekuja na kuamsha baada ya kutengeneza mazingira mazuri, unaona ndivyoondoka sasa.
Lakini baba, mimi nishakwambia toka muda, mimi sitaki kuolewa na watu, bado tu nalazimisha.
Sio kulazimisha, ungewasikiliza wageni walivyokuja ili tuone tunafanyaje mwanangu. Si unajua maisha tunayokaa nayo. Mwanangu umesuka vizuri, siku ile nimekupendezesha, nimekupa na hela. Haya, leo ikawaje
Baba, mimi nikwambia kwamba sitaki kuolewa na wanaume ambao unawaleta. Mimi nishakwambia toka muda nina mpenzi wangu. Kuolewa na wale watu.
umeniuzi? Nini nishakwambia umeniuzi. Mimi sitaki hiyo biashara. Umeniuzi, tumeongea na wewe vizuri. Alafu leo wageni wanakuja unaniaibisha, unatoka hivyo unavyotoka mwanangu. Unataka kuwa muhimu. Mimi sitaki hiyo tabia, unanisikia? Sitaki hiyo tabia. Toka kwanza, sitaki kuona hapa. Wewe unaongea vizuri alafu unaleta nani hapa? Sitaki hiyo tabia. Ah, umeniuzi sana.
Ndio nishakataa.
Taka.
Ha? My love, my heart. Mambo safi, mzima?
Poa vipi? Mimi mzima sijui.
Ah, mzima kiasi. Nimekaa hapa muda mrefu nimekusubiri. Na niangalie.
Samahani kama umenisubiria sana, maana nyumbani kulikuwa kuna wageni alafu baba alikuwa bado hajatoka. Kwa hiyo nikamvizia baba akaenda shambani, ndo nikapata nafasi ya kuja huku.
Wageni tena? Wageni gani?
Hivi nikuulize swali.
Yeah.
Unanipenda kweli?
Yeah. Penda sana. Bila hata swali la kuuliza. Kwani kuna shida?
Mimi sidhani kama unanipenda kweli kwa sababu toka muda nakwambia. Yaani mpaka dakika hii sijaona ukileta barua nyumbani kwa baba. Sijaona mshenga, sijamuona mtu yote. Na uliniambia mama mama mpaka leo. Mamako kila siku upo naye nyumbani. Na unashindwa kuja nyumbani pale kuniletea barua. Na kila siku nakwambia babangu ana maamuzi na maamuzi yake mimi sio mazuri. Mimi ndo ananikosti, mwenzako nakuwa naumia, nakaa nyumbani na kuwazia wewe na kufikiria, sijui cha kufanya. Nifanye nini? Yaani sielewi. Napingana na babangu maamuzi yake anaonipangia yeye kisa wewe. Babangu mzazi, amri zake zote nazikataa. Najaribu kutunza upendo wangu na kupenda ninamaanisha. Lakini mpaka sasa hivi sijaona hata mshenga hata akipiga hodi nyumbani.
Naima mpenzi, kuhusu upendo usiwaze. Mimi nakupenda sana. Remember that. Nipo na vichwa viwili lakini kimoja cha kufikiria wewe tu muda wote. Kumbuka, upendo haupimwi kama maharage wala mahindi. Mimi nakupenda sana. Na kama shida barua, mbona leo jioni na najua mama alikuwa akimtafuta mshenga na hisi atakuwa ashampata. Kwa hiyo leo jioni tutampatia hiyo barua, kesho asubuhi ataileta. Na najua unajiuliza kwa nini mpaka sasa hivi sijaja kwenu. Kumbuka siku ya mara ya mwisho natoka kwenu, kwa jinsi nilivyotoka mpaka niacha viatu vyangu nyumbani kwenu, wewe ndio ulivileta nyumbani, kwa jinsi babako alivyonitoa pale. Kwa hiyo bila mimi wewe kuniambia kwamba baba hayupo nije, inakuwa ngumu mimi kufika kwenu. Lakini kuhusu upendo, don't worry. I love you more.
Sawa, sijakataa.
Yeah, it's good. Kwa hiyo usiwaze kuhusu barua, kesho asubuhi. Na naamini mama ashaongea na watu wake. Kesho asubuhi barua itakuja nyumbani au
Sawa, mimi nimekubali, hamna shida, lakini ufanye hivyo. Sio kila siku nadanganya kesho kesho. Kama vipi awamu hii wote tutaenda mjini. Usikute uko mjini pia una mpenzi wako mwingine.
Ya, mpenzi ninaye.
Niache.
Tulia basi. Unataka kumjua? Unataka kumjua nani? Niangalie. Mtoto anaitwa nani? Unajua? Mtoto wa mzee fulani hivi mkorofi. Anacheka. Akacheka.
Sawa, nimekuelewa.
Huyo ndo mpenzi wangu. Sema bado niko naye kwa muda mrefu.
Sawa, muda unaenda, maana baba alienda tu kukatakata ndizi ili arudi nyumbani.
Kwa hiyo anarudi sasa hivi.
Ndio.
Basi tufanye hivi, tumwahi kabla hajarudi hapo. Nikusindikize. Kisha pale njiani huko jioni. Jioni tutakutana pale, si ndio? Akitoka. Yes, mchumbasi. Ndio. Ndio tu basi nikusindikize.
Yes anko. Umeionaje hiyo?
Hii hali naona sasa niko vizuri kwa mazoezi niliyoyafanya leo kutwa mzima. Natia moyo.
Yaani kama kila siku ndo unafanya hivi. Anko, mbona saa nyingi unakimbia hivi yani? Ah, kazi zako zote unafanya.
Nisikilize. Nisikilize. Unisikilize vizuri.
Nakusikiliza anko, niambie.
Manake ninaposema unisikilize nina jambo. Nataka ufanye kila njia ama kila namna rafiki yako ukamfate aje hapa. Narudia, na unisikilize vizuri. Ufanye kila njia, ufanye kila namna ukamleta rafiki yako hapa.
Sawa anko, maana ile mchana kuna hela yangu fulani ilikuwa naidai, unaona? Imeingia kwenye simu. Jamaa kanilipa. Kwa kama ikiwezekana Mungu kimpendeza, hata kesho mimi ndabidi niende tu nikamfuate jamaa. Katisha. Kwa kanidondoshia kiasi cha kutosha hapo cha kusema kinaweza kanifikisha na kurudi.
Eh?
Yes.
Katisha nini?
Ah, misemo ya vijana tu anko.
Unatakiwa uende kesho kama kweli pesa hiyo umeipata. Unatakiwa kesho uende huko. Uende mjini ukamlete yule kwa namna yoyote. Kwa namna yoyote jitahidi kadri ya uwezo mjomba. Mimi sasa najikuta niko mzima. Yaani kama ningekuwa ndo mimi mwenyewe na pesa hapa ningesema tufuatane wote twende mjini.
Wewe anko, wewe ondoa shaka. Unaona? Mimi kesho alfajiri napanda gari naenda kumfuata jamaa.
Nakuombea dua.
Mungu atanisaidia na nitamrudisha kijana wako.
Jitahidi kadri ya uwezo, nakuomba sana, nakuomba sana mjomba. Na kuacha hapo. Fanya hayo niliyokuambia.
Basi sawa anko, mimi nikutakie tu wakati mwema. Mimi ngoja niondoke.
Asante sana. Nenda salama, umtafute vizuri huyo rafiki yako, umlete hapa. Sasa atakaporudi hapa, kwa sababu mambo yangu hayaendi kwa sababu yake yeye, atakaporudi hapa nitamshukuru Mwenyezi Mungu na mambo yangu yatakuwa mazuri.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. Vumbi la macho mwenzenu limenikumba, na kesha kulala macho, sina kitu, sina mavumba.